Maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda mengi kwangu, hata siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda mengi sana kwangu, hata siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, mimi siwezi kueleza. Ametenda maajabu, na siwezi kueleza, siwezi, ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu. Sifu jina lake. Ametenda maajabu. Huyu Yesu ametenda maajabu. Ametenda, ametenda, ametenda maajabu. Sifu, tunalisifu jina lake. Ametenda, ametenda maajabu. Umetenda maajabu, ametenda maajabu. Huyu Yesu ametenda maajabu. Sifu jina lake. Ametenda, ametenda maajabu. Maishani mwangu ametenda maajabu. Huyu Yesu, huyu Yesu ametenda maajabu. Sifu, sifu Mema, umenitenda.
Haleluya. Umenitenda mema Baba. Umenitenda mema Jehova. Umenitenda mema Mungu mtakatifu, Mungu wa milele na Mungu wa milele,
Wako Yesu,
Mungu mwenye nguvu. Umenitenda mema, umenitenda mema Jehova, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Jehova, umenitenda mema. Umenitenda mema, umenitenda mema Mungu wa mbinguni, umenitenda mema Mungu wa baraka, umenitenda mema
Kwa makubwa na madogo.
Asubuhi ya leo, umenitenda mema Baba, hata wiki hii utanitenda mema. Haleluya,
Moyo wangu nakusifu Baba,
haleluya,
kuabudu Yesu.
Haleluya.
Moyo wangu nakusifu,
Umenitenda mema,
moyo wangu
umenitenda mema Jehova, umenitenda mema
kwa matendo yako.
Mfalme mkuu, umenitenda mema.
Siwezi kueleza,
Yesu, umenitenda mema.
siwezi kueleza.
Yesu, umenitenda mema. Haleluya, umenitenda mema, umenitenda mema. Roho Mtakatifu, umenitenda mema, umenitenda mema. Haleluya, umenitenda mema. Umenitenda mema, umenitenda mema.
Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, hosana, nitaingia kwa shangwe. Na wakati nitaingia mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia, nitaingia lango lake la sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia, nitaingia lango lake la sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa
Umeifanya siku njema Baba, siku njema, siku njema Mungu mtakatifu, siku njema Mungu wa miungu, siku njema Mfalme mkuu, siku njema umeifanya Baba. Ni asante, ni asante Baba, ni asante Mungu mwema, ni asante Mungu mwaminifu. Haleluya. Yes. Baba, ni asante, ili siku njema umeifanya, siku njema umeifanya, siku njema umetupatia. Pokea sifa, pokea utukufu wote, pokea heshima zote. Siku njema Baba umeifanya. Nasema asante, twasema asante Baba, ni asante. Uinuliwe, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe. Asante kwa sababu ya wote wanaonitazama asubuhi hii, wote watakaonitazama, naomba baraka zako juu ya maisha yao Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa wote ambao tunaingia katika nyumba yako asubuhi hii. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na heshima Baba. Ni asante kwa kutupatia siku nyingine mpya. Asante kwa kutupa wiki nyingine mpya. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakubariki. Tunajua ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, tunajua ni kwa neema tu Baba umetupatia siku hii. Baba ni asante, fadhili zako ni za milele, rehema zako ni za milele. Asubuhi ya leo twasema ni asante. Asante kwa wikendi ambayo imepita. Mungu umetusaidia, ni wewe Baba umetufikisha hapa. Tusaidie muda wote tupo hai, tukatende mapenzi na makusudi yako. Tusaidie Mfalme, hata na siku hii umetupatia Baba, tusaidie tukaweza kulitukuza jina lako. Tusaidie tukatende mapenzi na makusudi yako katika siku hii ya leo. Asante Baba, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Na wote tuseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Asanteni sana. Asante mpendwa na Silvia na asante Jabia Anderson, Alice, Jerry, asante na wote nasema asante. Haleluya. Asubuhi ya leo naomba tukafungue Biblia zetu katika kitabu cha Wafilipi, Philippians chapter 3, chapter 3 tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, lakini sana ta concentrate na mstari huo wa kwanza. Wafilipi sura ni ya 3, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 3, lakini sana sana himizo letu la wiki au baraka ya siku tunaipata katika mstari huo wa kwanza. Pia tutasoma mistari mingine. Na wiki hii ninaomba ya kwamba ukusudie purpose to rejoice, to rejoice in the Lord. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Tunapoendelea na maisha na wiki hii tunaposonga mbele, jua tunakutana na mambo mingi. Ombi langu ni hili, Kusudia kufurahi katika Bwana. Haleluya. Mstari ule wa kwanza hadi wa tatu inasema, tafsiri ya the NIV, finally brothers, rejoice in the Lord. It is no trouble for me to write the same things to you again, and it is a safeguard for you. Watch out for those dogs, those men who do evil, those mutilators of the flesh. For it is we who are the circumcision, we who worship by the Spirit of God, who glory in Christ Jesus, and who put no confidence in the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba ukusudie wiki hii. Hii ni sehemu ambayo ni ya maana sana, na ni Paulo ambaye ameandika, anawaandikia wapendwa kule Filipi, andikia Philippians, na kuna jambo moja anawahimiza na anasema ya kwamba si shida kwake kuiandika mara nyingine tena, kuandika tu hiyo, sema furahi katika Bwana. Na tunaona anasema ya kwamba it is a safeguard for you. It is a safeguard. Kwa hivyo kufurahi katika Bwana na kila mtu ambaye anafurahi katika Bwana hawezi kupotea, hawezi kupotea. Na kama vile tunajua sisi ambao tunampenda Kristo, sisi waumini ambao tunaamini Kristo, tumeokolewa, tupo katika dunia hii, na katika dunia hii tunakutana na majaribu ya kila aina. Na ndio utaona ya kwamba hapo chini ikiteremka anasema ya kwamba tuweze kuangalia, watch out for those dogs, those men who do evil, those mutilators of the flesh. Kwa hivyo katika dunia, as long as tupo katika dunia hii, pendwa, mtu wa Mungu, saa zingine tunakutana na mambo majaribu mengine yanavutia, tunakutana na ile tamaa ya macho, tunakutana tamaa ya mwili, ndio hiyo tamaa kwa greed, tamani zaidi na zaidi, ubinafsi, tunakutana na ubishi wa aina yoyote, matengano, tabia zingine ambazo si za kibinadamu, criminal acts tunakutana nayo, kifo, ajali, magonjwa, haya mambo yote as long as tupo katika dunia hii tunakutana nayo. Kwa mfano wakati huu Paul anaandika hii barua, alikuwa korokoroni, na si kwa sababu alikuwa ameiba kitu cha mtu. Hapana, si kwa sababu kuna corruption yoyote alikuwa amefanya, lakini kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu, kuhubiri Injili ya Kristo, Kufa na kufufuka, kuhubiri habari njema ulimfanya awe ndani ya korokoro. Na kwa hivyo saa hii anawaambia wapendwa hawa wafurahi katika Bwana. Na ukisoma katika kitabu cha Wafilipi, kitabu hicho hicho sura ya 4 na mstari wa 4, anarudia tena anasema, rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Na kwa hivyo tunapokusudia kufurahi katika Bwana, tunajilinda na hatari ya kuanguka na kuingia kwenye majaribu tunayokutana nayo kila siku na kila saa katika dunia hii. Tunakaa tukijua ya kwamba nguvu yetu, nguvu zetu, uwezo wetu kushinda majaribu, hatutaweza kuishinda kwa njia nyingine, ni kwa kulenga mawazo yetu na maisha yetu kwake huyu Mungu ambaye ametuokoa. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo, sijui ni yapi unayapitia, lakini niko nalo neno kwako. Furahi katika Bwana, kusudia. Challenges ni mingi, na as long as tuko hai, as long as tuko katika dunia hii, pendwa, challenges zipo. Utatoka leo hii kuna challenges zake, kesho kuna challenges zake, kesho kutwa kuna challenges zake, na kesho kutwa na kesho kutwa na kesho kutwa. Hata ukipewa dunia yote bado utapatana na challenges. But purpose to rejoice in the Lord. Rejoicing in the Lord is one of the very best way to guard oneself against the trials of life and false teaching. When a person rejoices in the Lord, his mind is focused upon the Lord, upon what the Lord has done for him, and the mind cannot be two places at once. If it is upon the Lord and his glorious salvation, then it cannot be upon the trials and false teachings of this world. Kwa hivyo, hiyo ndio tunafaa tujue asubuhi ya leo na wiki hii tunapoendelea. Njia ya pekee ya kujilinda na kuingia na kuanguka kwenye majaribu ya dunia hii na maisha haya na mafundisho mabaya ni kufurahi katika Bwana. Na ndiyo nimesema ya kwamba wakati mtu anafurahi katika Bwana, akili zake ama mawazo yake inamlenga Bwana. Haleluya! Na yale Bwana amefanya, sababu kuna mengi Bwana amefanya katika maisha yetu.
Mesema ya kwamba mawazo ikawa haiwezi ikawa imegawanyika. Ikiwa ni kwa Bwana, ni kwa Bwana, na wokovu wake na matendo yake na wema wake na uaminifu wake. Mawazo yetu tunapoilenga pale, haleluya, unakuta ya kwamba itakuwa ni ngumu kuingia kwenye majaribu na hata pia kuanguka kwenye majaribu ya wenye mafundisho mabaya. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, narudia tena kwako, na wiki hii ombe ya kwamba Bwana akusaidie. Tuombe ya kwamba jamii italenga Bwana. Tuombe ya kwamba kanisa la Kristo katika Kenya hii na dunia yote tutalenga nia yetu, mawazo yetu kwa Bwana, na tutaendelea na kufurahia, sababu ni mengi Bwana ametenda. Hata katika nchi yetu kuna mengi Mwenyezi Mungu ametenda. Tunaweza tukalenga Bwana na kuangalia yale ametenda na tukaweza kufurahi katika Bwana. Pia sisi watumishi wa Mungu tunaweza tukafurahi katika Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoanza wiki hii, nataka twende mbele zake Bwana, mimi na wewe, na tuombe ya kwamba Mungu atatusaidia tukaweza kufurahi katika Bwana. Luka Mtakatifu mstari wa 10, Luka Mtakatifu 10 na mstari wa 20 inasema, however, do not rejoice that the spirits submit to you, but rejoice that your names are written in heaven. Hallelujah. Haya ni maneno ya Yesu alipowatuma wanafunzi wawili wawili wakahubiri. Waliporudi walipata kurudi na habari nzuri ya kwamba hata mapepo yalikuwa yanatoweka. Haleluya, yanatoka yanaenda. Yesu anawaambia hata sio hiyo tu, furahini kwa sababu majina yenu imeandikwa mbinguni. Ya kwamba baada ya hapa, baada ya kuishi maisha ya ulimwengu huu, kuna mahali kwingine tunaenda na majina yetu imeandikwa kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, let us purpose this week to rejoice in the Lord no matter what. Let us focus. Haleluya. Tulenge mawazo yetu kwake Mwenyezi Mungu na kwa wema na matendo yote ambaye ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. John 15 and verse 11. I have told you this so that my joy may be in you and your joy may be complete. Haleluya. Wapendwa, wacha tuende mbele zake Bwana. Tutaendelea wiki hii na kuhimizana ya kwamba tukafurahi katika Bwana. Haleluya. Tumeona ya kwamba hiyo ndiyo njia pekee, hiyo ndiyo njia ya pekee ya kujilinda katika na majaribu ya maisha haya na kujilinda na mafundisho mabaya. Asubuhi ya leo naomba tukaweze kuinuka na tuende mbele zake Bwana na tuombe Mungu atusaidie ya kwamba wiki hii tunaenda kupurpose na tuna purpose kufurahi katika Bwana katika mambo yote. Wote ambayo tuko hapa, let us pray that this week tutalenga Bwana, mawazo yetu italenga Bwana, Tutafurahi, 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 tutafurahi katika mambo yote, katika hali zote, tutafurahi katika Bwana. Haleluya. Naomba tuende mbele zake Bwana, kila mmoja wetu tujiombee. Omba Bwana ya kwamba Mungu, naomba unipatie grace, sufficient grace. Mwambie Bwana, Bwana, nimepurpose ku rejoice in you throughout this week. Baba, nimepurpose, naomba unipe grace, naomba unipe grace. Kama ni familia yako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako, ya kwamba wote watarejoice katika Bwana. Hata wewe mchungaji, ombea kanisa lako, ombea washirika wako, omba Bwana akusaidie. Haleluya, ya kwamba wiki hii tafurahi katika Bwana. Twende mbele zake Bwana wapendwa, na tuombe Mungu atusaidie, tuombe Mungu atupe neema, neema tosha ya kwamba tutarejoice katika Bwana. Haleluya, na hiyo ndiyo njia pekee. Haleluya. Evelyn Sofia, my friend, nafurahi na kuona na Seriana to let us purpose. Haleluya. Jabia Anderson, aha, Alice, haleluya. Sisi wote let us purpose to rejoice in the Lord throughout this week. Tujiombee, twende mbele zake Bwana, tuombe Mungu atusaidie, atupe neema ya kufurahi throughout this week. Haleluya. Rima ganda rabashanda. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa neno lako ambalo umetupatia. Asante kwa himizo ambalo umetuhimiza ya kwamba tukafurahi katika wewe, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asubuhi ya leo nimekusudia, nimepapaza kurejoice katika wewe. O Jehova, asante Mwenyezi Mungu. Rimaganda rabashanda, rimakanta rabashandaria, riganda rabashanda, roboshika toriba, rima santo roboshaka, rolia shanda riba, rimakoto roboshaka. Wiki hii ambaye nimeanza, ninakuomba Jehova, wewe ambaye umenipatia wiki hii, ninaomba unipe neema ya kufurahi katika wewe siku hii ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na siku ya Saturday. Jehova, najiombea, naombea maisha yangu, naombea jamii yangu, naombea kanisa langu, ninaombea hata taifa langu, ninaombea Wakenya wote, ninaombea viongozi wote, ninaombea o Jehova Mungu mwaminifu, hata Jehova ninaombea hata watumishi wako, sisi wote wiki hii naomba Jehova tutakusudia mioyoni mwetu kufurahi katika wewe, mawazo yetu tutayarenga kwako katika jina la Yesu. Rimaganda rabashanda roboshaka rabaganda rimakonto roboshaka rima santo roboshakaria riaganda rabashanda riba shikonto riba rima santo riba kantoria riashanda riba rikonto roboshanda. Siku ya leo Baba, kuanzia saa hii asubuhi na kuendelea, naomba Jehova nitafurahi katika wewe. Furaha yangu ni kwa sababu yako na matendo yako. Furaha yangu itakuwa ni kwa sababu ya uaminifu wako, ya upendo wako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ribashakarabaganda rabashanda roboshikatoribaganda riganda rabashanda Roshikantariba, Rishikantoria, Riasantoroboshika, Rimasontoriba, Rishikantoria, Riagandarabashanda, Ribashakara, Robo Santaribaganda. Baba, tusaidie, tusaidie tukapate kuelewa uwezo ulioko katika kufurahi, tukafurahi katika wewe. Baba, tusaidie, tuwezeshe Mfalme, ya kwamba our focus itakuwa ni kwako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwenyezi Mungu, tukakuangalie wewe na tukafurahi kwa sababu yako, na tukafurahi ndani yako. Matendo umetenda ya ajabu, mambo makuu. Asante Mfalme, kwa sababu majina yetu umeandika. Oh, haleluya! Majina yetu yameandikwa huko juu mbinguni. Bora maganda rabashanda rimashaka rabaganda rimasiti rimakata. Baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, Baba, tutaishi na wewe milele, tutaishi na wewe milele. Baba, tusaidie tukafurahi katika wewe, in the mighty name of Jesus. Mpendwa, kama utaweza kusahau na mengine, usisahau na hii, narudia. Rejoicing in the Lord is one of the very best way to guard oneself against trials of life and false teaching. When a person rejoices in the Lord, his mind is focused upon the Lord, upon what the Lord has done for him. And the mind cannot be two places at once. If it is upon the Lord and his glorious salvation, then it cannot be upon the trials and false teaching of this world. Pendwa, naomba Mungu akubariki. Mimi nimekusudia wiki hii nitafurahi katika Bwana. Mimi nimekusudia kuanzia saa hii na kuendelea, furaha yangu ni katika Bwana na nitafurahi. Mpendwa, nikubariki. Mwenyezi Mungu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninashukuru kwa sababu ya mpendwa mtazamaji wangu ambaye amekuwa pamoja nami asubuhi ya leo, na hata pia nakushukuru kwa wote ambao tupo katika nyumba yako. Mungu, naomba ya kwamba wiki hii utatupatia neema ya kufurahi katika wewe. Haleluya. Bwana tusaidie, tusaidie mpendwa mtazamaji, kwa sababu tunapofurahi katika wewe, hiyo ndio njia ya pekee tutaweza kushinda majaribu ya dunia hii, kwa sababu mawazo yetu itakuwa imelengwa kwako na matendo yako. Baba, ni asante. Naombea mpendwa mtazamaji, naombea Evelyn Shiko, Sofia Wanjiku na mbariki, namwombea Paul Degwa, naombea na Sirian Jambi Anderson, naombea hata wote ambao watanitazama baadaye, naombea hata wengine wote ambao tupo katika nyumba yako. Baba, tusaidie tukafurahi katika wewe. Umetenda mambo ya ajabu, umetenda mambo ya ajabu. Naomba ya kwamba wiki hii kila mmoja wetu atakusudia kufurahi katika wewe. Baba, mimi nimekusudia kufurahi katika wewe. Asante Mfalme, nabariki mpendwa mtazamaji wangu, nabariki shughuli zake zote, kazi zake na mambo yake yote, na wote ambao wananitazama na watanitazama baadaye. Ninatangaza baraka zako juu ya maisha ya kila mama, kila mwanaume, kila kijana na kila awa yote yule, katika jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu. Wiki hii yote naomba Mwenyezi Mungu utatembea nasi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Pendwa, kusudia moyoni mwako kufurahi katika Bwana. Tuseme neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Sema amen pendwa. Sema amen. Hata ukisoma, hata ukifuata baadaye, naomba ya kwamba utasema amen na uandike amen hapo. God bless you, God bless you. Kuwa na siku poa. Shalom, shalom. Kesho tutakuwa hapa tukiendelea na kufurahi katika Bwana.